Mzee hapa unaitwa nani? Mnenda, ndio. Unaitwa nani mzee?
Mzee Meda.
Naona wamekukandamiza kwenye kiuno. Unasikia nini kwenye kiuno chako?
Na miba.
Alichomwa na miba mguuni.
Halafu
Kaendelea kuuma.
ulivyochomwa na mwiba?
Ndio tatizo likaanzia pale.
Jamani, hata mimi nimewahi kuchomwa na mwiba. Wangapi wamewahi kuchomwa na mwiba?
Amen.
Wangapi wamewahi kuchomwa na mwiba mguuni?
Amina.
Mko sawa sawa?
Amen.
Viuno viko sawa sawa?
Amina.
Ruka juu kwa jina la Yesu. Mzee, wachawi wabaya. Wachawi wanaweza kutumia hata sisimizi.
Amen.
Kwa hiyo mwiba kwa wachawi ni silaha kubwa kweli kweli.
Amina.
Sasa yale maumivu yamepanda, yametulia hapo kwenye kiuno.
Miaka kwenye 10 na
Alichomwa miaka 10 iliyopita.
Sasa unaniruhusu mimi kuhani kuwapiga?
Wapigwe. Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kwa ulienda na hospitali
nilienda
ukaambiwa nini?
nikaambiwa endelea kutibiwa tu utapona, lakini haikuwezekana.
Amen.
Kwa hiyo kwa dawa haikuwezekana.
Haikuwezekana.
Haikuwezekana. Hicho kitu ndo kinakutesa sana.
Kinanitesa sana sana.
Sana sana. Hivi kweli huyu mzee mwenyewe unaona alivyosimama imara. Kwanza tangu nimesema watu wasimame, yeye amesimama tu.
Amen.
Utajuaje ana hilo tatizo?
Ni Yesu mwenyewe.
Ni Yesu peke yake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mzee uwe wa kwanza kupokea. Simama hapo, sogea hapo karibu. Hapo hapo simama. Ulichomwa mguu wa kulia? Mwiba tu.
Mwiba.
Mimi nafikiri mwaka huu tufanye kazi ya kuwapiga wachawi tu.
Amina. Wapigwe.
Unaitwa nani mzee wangu, jina lako?
Agostino Matayo Meda.
Agostino
Matayo Meda.
Matayo Meda.
Meda.
Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Unaamini umekuja kwenye madhabahu yenye nguvu?
Naamini.
Unaamini Yesu anazo nguvu za kukuponya?
Naamini.
Kila mtu anyanyue mikono yake juu. Mzee, ukitaka kufumba macho naweza, au ukanitazama, yote ni sawa. Ninaagiza nguvu ya Yesu ishuke kwenye mikono yako, alafu taweka kwenye kiuno chako, na Yesu anakwenda kukuponya kabisa, na utasikia kitu kama ubaridi unapita kwenye mguu wako wa kulia, na hayo maumivu utaanza kusikia yanayeyuka, yani yanatoweka, na utasikia kitu ndani yako kama wepesi fulani ambao unapita kwenye mguu wako. Uko tayari nikuombee mzee Agostino?
Niko tayari.
Haya. Haya, nyanyua mikono yako juu tena.
Bwana Yesu, Mungu mkuu aliye hai, jina lako la ajabu, jina lako ni kuu. Yesu unayetenda maajabu, Yesu unayetenda miujiza, kibali chako ni kikuu, uweza wako ni wa ajabu. Nami natamka wakati na sahihi, kama ulivyonituma kwa jina lako, ukanifanya kuwa chombo, na chombo hichi ukaniita kifaru. Kifaru hii ni vita ya imani, vita inayosimama katika kusudi la Yesu Kristo. Nami natamka kwa ajili ya mzee Agustino saa na muda huu. Kwanza kabisa, mkono wako upokee nguvu, mkono upande wa kulia, pokea. Yes. Pokea nguvu ya uzima na uponyaji upande huu wa kulia inakuwa kwako. Pokea. Yes. The name of Jesus. Pokea. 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 Pokea na mkono wako wa kushoto. Mzee Agustino, mkono wako wa kushoto pokea. Ninaachilia nguvu na uweza wa Yesu wakati na sahihi. Yes. Yes. Asante Yesu. The name of Jesus. Amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Aya, sikilizia mguu wako, unasikiaje sasa hivi? Sikia mguu, umesikia kitu gani?
Unateremka.
Kuna kitu kina
Kuna kitu. Kuna kitu kwenye mguu. Na kidonda.
Sasa sikiliza, Yesu amekuponya. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Amen, ubarikiwe. Nenda kakae pale.